Mwanasheria na wakili Peter Madeleka ameeleza hatari ya kesi za ugaidi kwa taswira ya taifa la Tanzania na ameweza kuionya serikali ya Tanzania kuhusiana na jambo hilo. Wakili wa kujitegemea na mwanasiasa Peter Madeleka amesema kwamba Tanzania inapaswa kuwa na msimamo unaoeleweka katika masuala ya usalama, akionya kuwa wingi wa kesi za ugaidi unachafua taswira ya nchi. Mwanasheria huyo na mtetezi wa haki za raia amesema kuwa kadri zinavyofunguliwa kesi nyingi za ugaidi mahakamani ndivyo nchi inavyotazamwa kuwa ya kigaidi, jambo ambalo ni hatari kwa sifa ya taifa. Madeleka ameeleza hayo katika kipindi ambacho kuna kesi kadhaa za ugaidi katika mahakama mbalimbali hapa nchini zilizofunguliwa dhidi ya wananchi na makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Miongoni mwa kesi hizo ni zile zilizofunguliwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2026 ikiwahusisha makada 17 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mahakama ya Hakimu Mkazi Shinyanga. Nyingine zimefunguliwa Mwanza na Mbeya. Madeleka ameyasema hayo akiwa katika mahojiano maalum na chombo cha habari kimoja hapa nchini yaliyofanyika ofisini kwake wiki hii pale jijini Dar es Salaam. Amesema kwamba kinachomshangaza ni kauli zinazotolewa na viongozi mbalimbali wa serikali kuhusu kuwepo kwa ugaidi nchini. Wakati huo huo, wanaibuka na kusema kwamba hakuna matukio hayo. Nikinukuu hapa kile ambacho ameweza kukisema wakili Peter Madeleka, amesema kwamba tunapoambiwa kuna kesi za ugaidi mahakamani au mahakama ya hakimu mkazi Mwanza, Shinyanga, Iringa na Mbeya, alafu baadaye tunaambiwa hakuna ugaidi, hapo ndipo maswali yanapoanza. Ameeleza kwamba kuwepo kwa mashauri hayo kunaibua mjadala kuhusu namna ambavyo serikali inapaswa kuwasiliana kwa umma kuhusu swala hilo nyeti. Madeleka alisema kwamba unawezaje kuwa na kesi za ugaidi mahakamani katika nchi ambayo haina ugaidi? Kama hakuna ugaidi, hizo kesi za ugaidi zinakuwepo vipi? Hapo wakili Peter Madeleka alioji kwamba kama serikali inatuambia kwamba hakuna ugaidi, sasa hizi kesi ambazo zipo mahakamani na wanazofunguliwa wananchi pamoja na makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zinakuwepo vipi? Amesema kwamba taasisi za serikali zinazoshughulikia sheria na usalama zinapaswa kuwa na maelezo yanayofanana ili kuweza kuondoa mkanganyiko kwa wananchi na wadau wa maendeleo. Nikinukuu hapa ambacho ameweza kukisema, amesema kwamba DPP ni sehemu ya serikali, waziri wa mambo ya ndani ni sehemu ya serikali, mkuu wa jeshi la polisi ni sehemu ya serikali, lakini wakati mwingine wanaonekana kuzungumza lugha tofauti. Madeleka amesema kwamba swala hili alipaswi kuangaliwa kwa mtazamo wa kisiasa, bali kwa namna linavyoweza kuathiri taswira ya nchi mbele ya wawekezaji wa jumuiya ya kimataifa. Amesema kwamba ugaidi ni kosa linalotazamwa kwa uzito mkubwa duniani kutokana na madhara yake kwa maisha ya watu, usalama wa nchi. Hili si kosa la kuiba kuku. Ugaidi ni kosa kubwa linalohusishwa na usalama wa taifa na maisha ya wananchi, alisema hivyo Peter Madeleka. Akifafanua hilo, amesema kwamba sheria za ugaidi nchini hazitambui kosa la viashiria vya ugaidi kama ambavyo wakati mwingine imekuwa ikielezwa kwenye mijadala ya kisiasa. Tukaambiwa hakuna ugaidi, ila kuna viashiria. Sheria ya ugaidi haizungumzii viashiria vya ugaidi kama kosa, sheria inazungumzia vitendo vya ugaidi. Peter Madeleka alisema hivyo. Amesema kwamba watu wanaofikishwa mahakamani wanakabiliwa na mashtaka ya ugaidi na si mashtaka ya kuwa na dalili au harufu za ugaidi. Huwezi kumshtaki mtu kwa harufu ya ugaidi. Hati ya mashtaka inasema ugaidi. Ndio maana nasema tuwe waangalifu tunapozungumzia jambo hili, alisema wakili Peter Madeleka. Madeleka amesema kuwa iwapo serikali inaamini kuwa Tanzania haina ugaidi, basi maelezo hayo yanapaswa kuendana na hali inayoonekana katika mfumo wa haki jinai. Ukisema ugaidi haupo, wananchi watajiuliza Hawa waliopo mahakamani wanashtakiwa kwa kosa gani? Hilo ndilo swali la msingi ambalo aliweza kuliuliza wakili Peter Madeleka. Mwanasheria huyo amesema kuwa mjadala huo umekuwa mkubwa zaidi katika kipindi ambacho Tanzania inaendelea kwa maandalizi yao inaendelea na maandalizi ya michuano ya mataifa bingwa barani Afrika ya mwaka 2027 ambayo inajulikana kama AFCON. Amesema kwamba taswira ya nchi ni jambo muhimu katika kuvutia wageni na watalii na wawekezaji wanaotegemea kufika nchini wakati wa mashindano hayo. Peter Madeleka akasema kwamba hakuna anayetaka kuona Tanzania inapewa taswira ya nchi yenye tatizo la ugaidi wakati tunajiandaa kuweza kupokea maelfu ya wageni kutoka katika mataifa mbalimbali. Lakini wakili Peter Madeleka amesema kwamba maridhiano anayaonaje katika taifa letu la Tanzania. Pia aliweza kuzungumzia swala la maridhiano hapa nchini Tanzania. Mbali na mjadala wa ugaidi, Madeleka pia amezungumza kuhusu wito wa maridhiano ambao kwa siku za hivi karibuni umekuwa ukitolewa na baadhi ya viongozi wa kisiasa na wa kidini hapa nchini Tanzania. Mwanasiasa huyo na mwanasheria huyo amesema kwamba bado hajapata maelezo yanayomridhisha kuhusu namna halisi ya maridhiano yanayozungumzwa katika mazingira ya sasa ya Tanzania. Amesema kabla ya kuanza kwa mchakato wowote wa maridhiano ni muhimu kwanza kuelewa tatizo linalotakiwa kutatuliwa na wahusika wa mchakato huo. Maridhiano si jambo la kubeba, sio jambo la kubeba tu kama kauli mbiu. Mtu akisema maridhiano aeleze kwanza maridhiano kuhusu nini na maridhiano na nani. Madeleka amesema kuwa maswali hayo mawili ndiyo msingi wa kuelewa iwapo kuna haja ya maridhiano au la. Amesema kwamba maridhiano hayawezi kufanyika bila kuwepo kwa tatizo linalotambuliwa na wahusika wanaotakiwa kulitatua. Ili uwe na maridhiano lazima uwe na tatizo. Sasa tatizo ni lipi? Nani kasababisha? Na hatua gani zimechukuliwa? Hayo ni maswali ambayo aliweza kuyahoji wakili Peter Madeleka. Lakini wakili Peter Madeleka ameeleza kuwa wananchi wengi wa kawaida hawajaelezwa kwa kina na maana ya maridhiano yanayozungumzwa katika mijadala ya kisiasa. Ukimuuliza muuza karanga au mama lishe maridhiano ni nini, wengi hawataelewa yanazungumzwa na wanasiasa. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyaongea wakili Peter Madeleka. Lakini Peter Madeleka akasema kwamba kilicho muhimu kwa wananchi wengi ni kuona haki, ukweli, uwajibikaji vinapatikana katika masuala yanayowagusa moja kwa moja. Amesema kwamba baadhi ya familia bado zina maumivu kutokana na matukio mbalimbali yaliyotokea nchini katika miaka ya hivi karibuni. Hapa akimaanisha yale yaliyotokea mnamo Oktoba 29 na siku zilizokuwepo kabla ya tarehe 29, mambo ya utekaji, watu kuuawa. Je, wanaouawa au wanaoua watu na kuwateka wameshakamatwa? Je, walioua watu tarehe 29 wameshakamatwa? Je, aliyetoa ruhusa ya kuua watu tarehe 29 ameshawajibishwa? Hayo ndio mambo anaweza kuzungumza wakili Peter Madeleka moja kwa moja. Kuna watu wamepoteza ndugu zao, kuna watu wamepoteza watoto wao, kuna watu walipitia mateso mbalimbali. Haya ndiyo mambo yanayohitaji majibu kwanza. Wakili Peter Madeleka akasema hivyo. Lakini Madeleka akasema kwamba maridhiano ya kweli hayawezi kujengwa kabla ya ukweli wa matukio hayo hayajajulikana na haki kutendeka kwa walioathirika. Katika hatua nyingine, amesema kwamba falsafa yake kuhusu ukosoaji wa viongozi na taasisi za umma imejikita katika kuweza kujenga hoja na utii badala ya matusi. Ukosoaji si matusi. Ukosoaji ni kupaza sauti. Ukosoaji ni hoja inayolenga kurekebisha pale ambapo kuna makosa. Amesema kwamba hata viongozi wanaokosolewa wanapaswa kupewa heshima kwa sababu lengo si kuwadhalilisha bali ni kuwasaidia kuona maeneo yanayohitaji marekebisho. Amesema kwamba ukosoaji unaotolewa kwa star una nafasi kubwa ya kuweza kusikilizwa na kufanyiwa kazi kuliko ule unaotolewa na jazba na mashambulio binafsi. Madeleka amesema kwamba Falsafa hiyo inafanana na kauli mbalimbali zinazohimiza Watanzania kukosoana kwa hoja, kuheshimiana na kuepuka migogoro isiyo na tija. Nataka ukosoaji wangu usikike, upokelewe na ufanyiwe kazi. Nikimtukana mtu anaweza asisikilize hoja yenyewe. Amesema kwamba taifa linahitaji kuweza kujenga utamaduni wa kusikilizana hata pale ambapo kuna tofauti kubwa za kimtazamo wa kisiasa. Amesema kwamba demokrasia imara hujengwa kupitia mijadala ya hoja, kuheshimiana na uwezo wa viongozi pamoja na wananchi kukubali kukosolewa. Kwa mtazamo wake, Tanzania itanufaika zaidi ikiwa mijadala ya kisiasa itaongozwa na ukweli, uwajibikaji na heshima badala ya jazba na migawanyiko. Ukosoaji ni sehemu ya kuweza kujenga taifa. Tunaweza kutofautiana, lakini tusipoteze utu wetu, heshima yetu na utanzania wetu. Wakili Peter Madeleka akawa ameishia hapo kwa kuweza kutupa kile ambacho yeye aliona kinatufaa tuweze kukipata kama Watanzania. Tuachie na wewe maoni yako, tuambie ni kipi ambacho unacho baada ya Peter Madeleka kwa ametupa jambo hili.